Hapa kama unavyoliona basi lishapaki. Juma Pondamali Mensa ndo wa kwanza kuingia kwenye basi. Unaona kashika mizigo yake hiyo. Anapaki hapo Juma Pondamali Mensa. Naona tabasamu nzito. Naona leo kuna raha. Leo kuna raha. Unaona Juma Pondamali Mensa wewe bwana. Sasa hizi. Mambo vipi?
Salama.
Salama kabisa.
Shwari shwari kabisa.
Vipi shwari?
Mambo shwari tu.
Kama kawaida baadaye.
Kama kawaida.
Washabiki wasubirie raha.
Wasio na wasiwasi kabisa, tumejiandaa tuko sawa sawa na tumejiandaa kwa kupambana kwamba hatuachii point hata moja, kwa sababu sisi tunaongoza. Haiwezekani mtu atunyang'anye point afu tena tukae nyuma yakae mbele. Hapa leo tunakwenda kuuana tu.
Juma Pondamali Mensa ana staili yake moja ya kiduku. Kwa hiyo leo mashabiki wa Yanga subirini kiduku cha Juma Pondamali Mensa. Lazima apige kiduku chake kama vile anaanguka vile. Kwa hiyo watu wanasema sijui hoteli si bwana nzuri bwana. Yanga wako hoteli nzuri kabisa.
Hoteli tunaokaa hii hapa mnaona? Alafu mtu atufuate Morogoro pale roundabout. Tunakaa Kingsway. Kingsway ina lift kama hii. Si hatukae hoteli yenye njaa, watu wanafikiria njaa mawazo yao tu. Hapa tulipo hapa, mtu kama anapinga sababu mizigo sisi kwenye mapochi. Mizigo. Sisi milioni milioni kabla hata mpira bado. Hata mpira bado. Sisi tuna mamilioni milioni. Kwa hivyo sisi hatuna njaa. Ila mawazo yao wanafikiri sisi tuna njaa. Sisi njaa hatuna. Pochi ile hapa ndani. Tuna milioni milioni kabla ya mechi. Na mechi ikisha ni balaa. Hatuna njaa.
Na amkae hoteli yenye njaa hata siku moja.
Hoteli yenye njaa, angalia hoteli letu kwa babu kubwa. Mtu alitazama jinsi hoteli ilivyo kwa babu kubwa. Kama ingekuwa hoteli yenye njaa, tukikaa hoteli yani haina hata lift, ingekuwa na mabati, hii haina mabati. Angalia mavitu. Ona ile hoteli yetu. Ona, Neverland Hotel. Neverland Hotel. Kwanza jina lenyewe.
Kwanza nipe kile kiduku kidogo kidogo. Kabla tujaenda. Subiri kidogo, subiri. Usitoke hewani. Nadiri. Salamu alaikum shekhe. Mambo vipi? Kwema? Haya bwana, ndugu yangu wewe Nadiri Harubu Kanavaro. Wamekaa hapa wanasubiria watu watoke waende uwanjani. Kwa hiyo muda si mrefu wachezaji watatoka kuelekea uwanjani. Leo asikia wenyewe wanasema kwamba siku ya siku imefika. Kama mtoto amekaribia kuolewa, leo ndo harusi yenyewe. Kwa hiyo leo atajulikana, ule ubishi wote unaishia leo. Ubishi wote unaishia leo. Ndugu yangu hapa Chicharito, niambie. Huyu ndo ndugu yangu pekee ambaye mambo yote haya kufika mpaka hapa sio mchezo, kasababisha huyu bwana hapa. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Vipi baadaye kama kawaida?
Siku zote sisi bwana uwanjani tunatumwa kwa ajili ya ushindi. Yeah, always mtu yote anajua Yanga anajua nini maana Yanga. Yanga imeumbwa kwa ajili ya ushindi siku zote. Kwa hiyo tunachokifahamu ni kwamba tunaenda uwanjani na jioni tutafurahi sana.
Na mashabiki unawaahidi nini? Waondoe hofu, maana kuna wengine unajua kama vile wamepoa hivi.
Wajitahidi kuzoea ile style ya ushangiliaji ile. Uwanja mzima ile.
Ina maana leo mikofi, Makambo anaweza kupiga mikofi leo.
Nasema kila mtu anajua ile style.
Mnaambiwa kila mtu aizoee hii staili. Kwa hiyo hii staili lazima waizoee.
Lazima uijue.
Na leo anatakiwa apige wawe makofi.
Sana, mengi sana.
Ndugu yangu huyu bwana Chicharito.
Wachezaji wa Yanga hao wakiingia kwenye gari, naona muda si mrefu safari inakwenda kuanza. Kindoki akijiselfisha mlinda mlango wa Yanga ambaye hajaanza leo, lakini naamini pia angeanza mashabiki wengi wasingekuwa na amani sana. Mzee wa kujaza, mzee wa ujazo, Heritier Makambo anasali kabla ya kuingia kwenye gari. Kindoki hajasali, ameingia moja kwa moja. Inawezekana ameswali huko huko. Lakini kocha msaidizi naye pia akiingia kwenye gari tayari kabisa kwa ajili ya safari. Makambo ndo mtu ambaye anatajwa sana kuelekea mechi hii kwa upande wa Yanga. Yaani wote wamesahaulika, wakina Yondani, wakina Dante, wote wamesahaulika, anatazama Makambo peke yake.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.